ZumaridiNews TV.
Karibu baba kwa ajili ya mahojiano. Baada ya utambulisho, tutaelekea meza ya keki na champagne. Karibu.
Watoto wetu karibu. Sherehe safi. Yaani wewe ungejua leo umetoka kuzimu, leo usiniangushe mtumishi wa Mungu. Amina. Nataka shangwe ya kutosha. Okay. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyezitanda mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kunipa neema upendeleo kusimama mbele zenu jioni ya leo. Mabibi na bwana, wageni waalikwa wote, karibuni sana. Amen. Basi naomba nitoe utambulisho kwa kifupi sana, tuendelee na shughuli yetu siku ya leo. Niko mbele zenu jioni ya leo, mtumishi wa Mungu niliyetikisa dunia, Mfalme Zumaridi, mwamba huyu hapa.
Mwamba huyo,
Mwamba huyu hapa.
mwamba huyo hapo.
Amen. Ninaomba nimtambulishe. Ninaanza kwanza kutambulisha vitu vya rohoni na kuja vya kibinadamu. Atukuze Mfalme Zumaridi. Naomba nitambulishe wazee wa kanisa waliokaa mahali pale. Wote wazee wa kanisa simama juu tupunge mkono.
Makofi na vigelegele kwa wazee wa kanisa.
Amen. Napenda kuwatambulisha wanaofisi wa Mfalme Zumaridi.
Makofi na vigelegele.
Napenda kuwatambulisha mitume wa Mfalme Zumaridi.
Makofi kwa ajili ya mitume.
Napenda kuwatambulisha manabii wa Mfalme Zumaridi. Tunawajua. Tunawaelewa manabii. Amen. Amen. Napenda kuwatambulisha wageni wote waalikwa ambao wametuijilia kwa siku ya leo.
Makofi na vigelegele.
Amen. Wapigie makofi. Aisee, mko wachoyo, hamjaita hata watu ajili ya mfalme. Basi napenda kuwatambulisha watumishi wa Mungu, mabodyguard wa Mfalme Zumaridi.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya mabodyguard wa mfalme.
Amen. Napenda kuwatambulisha mabrighters wa Kisumu popote mlipo. Shangilia.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Napenda kuwatambulisha mabrighters wa Kisukuma popote mlipo.
Makofi na vigelegele kwa mabraita.
Tunaona ni weusi au ni Wasukuma. Napenda kuwatambulisha wazee wangu popote mlipo.
Makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Washangilia watumishi wa mjengoni.
Washangilie.
Waarabu, Wazungu, Wachina, Wagiriki, Wajapani, wa Marekani, wa Ghana, wa South Africa.
Vigelegele. Wapungie mkono.
Afrika.
Wapungie.
Wapigie makofi wageni wetu. Watu wa Uganda, watu wa Kongo, watu wa Kinshasa, watu wa Rwanda, watu wa Kigali, watu wa Burundi, watu wa Kenya, watu wa Mombasa, watu wa Nairobi, ndio Kenya huko huko. Wote hao na wengine wasahau.
Vigelegele kwa ujumla ya watumishi.
Piga vigelegele kwa makofi. Haya, napenda kumtambulisha mama yangu kipenzi aitwaye Christina Metusela aliyenizaa niliyekaa miezi 9 tumboni kwake. Naomba anyooshe mkono hapo alipo.
Makofi kwa mama mzaa chema huyo aliyezaa komando wa dunia.
Amen. Napenda kumtambulisha mama yangu mkwe aliyonizalia mtoto mzuri kabisa.
Makofi kwa mama mkwe wa mfalme.
Napenda kuwatambulisha wachungaji wa Mfalme Zumaridi.
Makofi kwa wachungaji wasaidizi wote.
Amen. Napenda kuwatambulisha mawifi zangu wote na waume zao.
Makofi na vigelegele kwa mawifi wa mfalme pamoja na makaka wa mfalme.
Napenda kumtambulisha mwinga wangu hapa pembeni.
Makofi kwa Mwinga mtoto wa mfalme.
Napenda kumtambulisha Janet Mabinga, nabii wa Mfalme Zumaridi.
Makofi kwa nabii wa mfalme Janet. Makofi watumishi.
Napenda kumtambulisha Mama Mariam, nabii wa Mfalme Zumaridi.
Makofi kwa Mama Mariam.
Napenda kumtambulisha mtoto wangu aitwaye Janet akiambatana na mtoto wangu mwingine yuko Amosi. Nyanyuka hapo watoto wao. Napenda kumtambulisha MC wa Mfalme Zumaridi.
Makofi na makofi.
Napenda kuwatambulisha watumishi wa Mungu wamekaa mbele hapa, Amina pamoja na Masogange na wazao.
Makofi na vigelegele.
Tambulisha mume wangu kipenzi.
Amen.
Mume wangu kipenzi Steven.
Vigelegele kwa dadi wa
Akiambatana familia watoto, tuko mahali hapa, baba, mama, watoto, D na K.
Vigelegele kwa watoto wa mfalme wa mjengoni.
Na mimi pia napenda kutambulisha, naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nina mme, nimeolewa.
Makofi na vigelegele.
Nina mme, nimeolewa. Lakini mume wangu kwa sasa yuko nyuma ya kamera. Ila yuko hapa hapa, yuko nyuma. Kamera hii iko nyuma ya kamera. Kuna kamera ambayo inamulika. Mbarikiwe sana na Mfalme Zumaridi. Anapenda kuwatambulisha walimu wa kwaya wote. Wote walimu wa kwaya na kwaya zao Zumaridi kwaya, mamlaka kwaya, tuna mama kwaya.
Vigelegele pia kwa pamoja.
Amen. Basi tubarikiwe na mfalme. Napenda kumtambulisha Kiguma.
Fundi mitambo.
Napenda kuwatambulisha studio ya Mfalme Zumaridi.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya studio na wasioonekana wote.
Studio mlipo. Studio ya Mfalme Zumaridi. Amen.
Punga mkono wako.
Basi tubarikiwe na Mfalme Zumaridi.
Vigelegele kwa mfalme.
Ah, sawa sawa.
Karibuni watu wa studio kwa ajili ya mahojiano.
Okay, no problem. Wadokoaji mkome. Na mme. Msinifuate fuate, mimi ni mke wa mtu. Msinifuate fuate, nina mwenzangu. Maana ni masumbufu sana ya huko duniani, ni masumbufu. Nishukuru Mungu sana kunipa kibali cha kuvaa pete hii. Wanyamaze kimya huko. Wanasumbua sana. Rebeka, nakupunguzia usumbufu. Sauti ya radi. Na kupunguza usumbufu kwenye simu. Maana unasumbuliwa mno. Okay, tuuza muziki, tunaingia kwenye mahojiano yaenda duniani. Niko vizuri.
Asante sana. Atukuzwe Mfalme Zumaridi, wana wa Mfalme Zumaridi. Ninayo furaha kubwa kuwa mbele yako Mfalme Zumaridi jioni hii ya leo. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, hapa tulipo ni mbele ya kasri la Mfalme Zumaridi. Kama unavyotizama kuna meremeta. Mfalme Zumaridi ana meremeta, watoto wake wana waka waka. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Sasa basi, hicho ndicho ambacho kimetufanya sisi ZumaridiNews TV tufike mbele ya mtawala kuweza kujua nini ambacho kinaendelea jioni ya leo katika kasri lake Mfalme Zumaridi. Karibu sana Mfalme Zumaridi. Hii ni ZumaridiNews TV Mimi ni Abigail Joseph, siko peke yangu, ninaye Diana Didas.
Na mimi ni Mfalme Zumaridi Steven.
Karibuni sana. Asante. Asante sana Mfalme Zumaridi.
Wewe kama mume wako unamficha ficha, usitaje jina la baba yako, taja mume hapo.
Asante sana Mfalme Zumaridi. Bila kupoteza wakati, tungependa kufahamu nini ambacho kinaendelea jioni hii ya leo, kwa sababu sherehe kwa Mfalme Zumaridi huwa hazikauki. Pengine mtu akipita akisikia sema leo kuna nini? ZumaridiNews TV tunayo majibu kutoka kwa Mfalme Zumaridi. Karibu sana.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetanda mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa siku ya leo njema kabisa, tarehe 19 mwezi wa 10, siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi. Niendelea tena kuongea.
Tunataka kujua nini kinaendelea.
Kinachoendelea mahali hapa ni siku yangu ya kuzaliwa. King Zumaridi natimiza miaka 41. Lakini siku hii imebeba tukio kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye inaongozwa na Mungu. Siku ya kuzaliwa kwangu ni siku ya wanadamu kusamehewa dhambi zao walioiamini imani ya Mfalme Zumaridi. Welcome.
Asante sana. Tumekuwa tukishuhudia sherehe zingine za kuzaliwa kwamba huwa inaambatana na msamaha kwa wanao. Kwa nini msamaha ni mara moja kwa mwaka?
Msamaha ni mara moja kwa mwaka kwa sababu ni utaratibu wa Mungu mwenyewe. Huu ni utaratibu wa Mungu aliojiwekea kwamba siku ya kuzaliwa mkombozi wa dunia ambaye ni King of Kings ndiyo siku ya watoto wa mfalme kusamehewa dhambi zao. Mungu Baba ameweka utaratibu huu, wala si binadamu.
Asante sana Mfalme Zumaridi. Wakati unatuambia kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa na ni siku ya kuwasamehe wanao walioiamini imani hii, wewe ni mfalme wa dunia. Msamaha huu unawahusu walioliamini jina lako tu au hata wale ambao wako nje ya imani lakini wapo katika dunia ambayo wewe ndiye mfalme wao?
Kusamehewa mtumishi wa Mungu, wanasamehewa hawa ambao wameijua kweli ya Mungu. Umenielewa? Wameshaitambua kweli ya Mungu. Wale ambao hawajajua kweli ya Mungu wataitambua kweli ya Mungu na wataijua siku hii ya leo kwamba ni siku gani katika dunia nzima. Lakini kwa sasa wanasamehewa walioitambua kweli ya Mungu na wanaijua siku hii kwamba siku hii ni siku ya kuzaliwa mfalme na ni siku ya sisi kuzaliwa kwa upya, tulioijua imani na kufutiwa dhambi zetu zote.
Asante sana Mfalme Zumaridi. Pengine sasa siku kama hii huwa watoto wako ambao wamesamehewa, kikubwa zaidi huwa unawaelekeza nini ili wayaishi yale ambayo Mungu Baba ndani yako anawataka waishi?
Nawaelekeza kuacha dhambi. Maana unaposamehewa dhambi na maana unakuwa umebeba furushi la dhambi. Kwa lazima nitangulize mafundisho ya kuacha dhambi, kukemea dhambi, kwa sababu umesamehewa. Sio unasamehewa unarudia. Unaweza ukaacha kabisa kusamehewa kwa sababu ya kurudia rudia makosa. Kwa hiyo nawafundisha kwa habari ya kuacha, ya kuishi maisha ya kuyaishi maisha ya kiroho, maisha ya kimungu, maisha ya kitakatifu, maisha ambayo hata Mungu yanampendeza. Kwa hiyo nawafundisha, nawaelekeza, kisha unafuata msamaha, ili kusudi baada ya msamaha wanapaswa wayaishi yale maisha ya kitakatifu ya kumpendeza Mungu. Karibu.
Asante sana Mfalme Zumaridi. Siku ya leo mtazamaji wa ZumaridiNews TV, Mfalme Zumaridi anatimiza miaka 41 ya kuzaliwa. Yeye mwenyewe ametuambia kile ambacho kinaendelea katika kasri yake. Leo ni siku ya sherehe, shangwe na kuburudika. Mimi sina mengi zaidi mpaka hapa. Asante sana Mfalme Zumaridi. Kikubwa ni hicho, nilitaka kujua ni nini ambacho kinaendelea katika kasri yako. Jioni njema ya leo.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu kwa mahojiano mafupi tu, lakini nilikuwa natamani uniulize mengi, lakini umeishiwa. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mume wangu, twende tukakae, wamemaliza, wameishiwa. Twende baba, tuweke mziki hapo tukakae na baba pole pole, sio sana sana.
Mpeleke mfalme akapumzike baada ya mahojiano mazito.
Kwa kuileta kwenu show. Vigelegele kwa ajili ya show. Aha. Haya sasa. Aha. Wewe. Wewe. Vigelegele. Vigelegele. Twende sasa. Twende. Wewe. Vigelegele kwa mfalme, vigelegele. Vigelegele kwa mfalme akicheza na show. Aha. Wewe. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Vigelegele. Show nzuri kabisa. Imesindikiza utambulisho pamoja na mahojiano. DJ, walete watu wacheze dakika 3. Inukeni watu wote mcheze. Inuka.
Ehe. Manabii, sijaona mkigaragara, sijaona shangwe yenu. Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa. Masharo yako,
Shema leo shangwe kwa kweli tayari.
Ratiba iliyoko mbele yetu ni ratiba ya kukata keki pamoja na kufungua champagne, lakini zoezi linaloanza ni zoezi la kukata keki. DJ taratibu, mnyanyue mfalme, mpeleke kwenye meza ya keki pamoja na msafara wake pamoja na dadu wa dunia. Karibu mfalme kwenye meza ya keki. Flora, sogea kwenye meza ya keki. Sogea kwenye meza ya keki. Asante DJ. Mfalme anakwenda kuwasha mishumaa kwenye keki. Karibu mfalme. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa mfalme. Makofi na vigelegele. Vigelegele. Mama Neema, Mama P, sogea hapo. Mama Neema, sogea kwenye meza ya keki. Mama P, sogea. Vigelegele. Karibu mfalme ukate keki. Karibu. Agano la kwanza, agano la pili, agano la tatu, agano la nne, agano la tano, agano la sita, agano la saba la mfalme Zumaridi. Makofi na vigelegele. Vigelegele. Shangilia. Shangilia. Shangilia wazee wa kanisa, shangilia. Shangilia watu wote, watumishi wote. Shangilieni. Shangilieni watumishi wote.
Mama, kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki, kata keki tule. Amen.
Janeti, chukua kipande cha keki. Chukua kipande cha keki. Karibu mfalme, uchukue kipande cha keki. Karibuni mlishane kipande cha keki. Mfalme anakwenda kumlisha Janeti na Janeti atamlisha mfalme. Makofi na vigelegele. Matoni, mkabidhi mfalme kipande cha keki. Karibu mfalme, utakwenda kumlisha dadi kipande cha keki. Vigelegele wakati mfalme anamlisha dadi keki. Vigelegele. Vigelegele.
Karibu mfalme.
Happy birthday to you.
Vigelegele. Hilo ni kundi la wanaofisi.
Happy birthday to you. Today is your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Viongozi wote makundi mbalimbali panga hapo nyuma kwa ajili ya kwenda kula keki. Hilo kundi ni la wanaofisi. Makundi mbalimbali, viongozi hao ni viongozi wa makundi. Huyo ni kiongozi wa manabii, kiongozi wa WhatsApp pamoja na kundi maalum, kiongozi wa mama huyo, kiongozi wa maafa, kiongozi wa makaka kwaya, kiongozi wa baba, huyo ni kiongozi wa mama, kiongozi wa usafi, kiongozi wa wapiga vuvuzela, huyo ni kiongozi wa usalama, mwenyekiti huyo ni katibu wake, huyo ni mama, kiongozi wa mama, huyo ni kiongozi wa safu bunde, kiongozi wa mitume meza, kiongozi wa watoto, huyo ni kiongozi wa mitume, kiongozi wa WhatsApp, admini wa WhatsApp, kiongozi wa studio. Mitume karibuni, karibuni mitume. Tunaendelea kushangilia. Hilo ni kundi zima la mitume.
Wanaume 10, wanawake 10, wawakilishi. Karibu.
Happy birthday to you. Today is your day. Happy birthday to you.
Hilo ni kundi la wazee wa kanisa.
Wanaingia vibaya, wangeingia kama wanaroteti.
Manabii njoo 20. Manabii 20 njoo. Sare hii hapo watano. Sare hiyo watano. Sare ile pale watano. Sare ile yenye karoti watano. Nimesema 20. Watu wanapenda mkate. 20. Ngoja. Naomba msiongezeke. Nimesema 20 tu.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Today is your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Today is your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Today is your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Today is your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Today is your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Tunaendelea. Zoezi la keki litakuwa limeishia hapo. Mfalme, naomba ujongee kwenye meza kwa ajili ya kufungua champagne.
Happy birthday to you. Happy
Wale walioandaliwa kwa ajili ya kufungua champagne, karibu. Lakini hata wale wenye champagne binafsi, karibuni. Kuna watu wana champagne zao, karibu.
Happy birthday to you.
Karibuni watumishi.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Today is your day. Happy birthday.
Zoezi linaloendelea mbele yetu ni zoezi la kufungua champagne. Mfalme anatembea meza kwa meza kwa ajili. Mfalme anakwenda kutembea meza kwa meza.
Happy birthday to you. Hongera kwa kuzaliwa.
Onyesha furaha, pongezi kwa kuzaliwa, kata keki, fungua champagne.
Shuka chini.
Hongera kwa kuzaliwa, tabasamu, onyesha furaha, pongezi kwa kuzaliwa.
Zoezi linaloendelea, mfalme anatembea
Usiukunje uso wako, tabasamu wakati wote. Tuko hapa ndugu na rafiki zako, tumeungana pamoja na wewe, itakuwa ni furaha, ni furaha, maana umezaliwa leo. Washa mshumaa, kata keki, utulishe, tuko hapa na mama yake aje hapa, maana ni furaha na upendo, maana ni furaha na upendo, na baba yake aje hapa, maana ni furaha na upendo. Kumbuke enzi ya utoto, maana ni furaha na upendo, na ndugu zake waje hapa, maana ni furaha na upendo. Kumbuke enzi ya utoto, maana ni furaha na upendo, furaha na upendo. Kumbuke enzi ya utoto, maana ni furaha na upendo.
Vigelegele kwa mfalme.
Leo mtoto umezaliwa, onyesha furaha usoni. Leo mtoto umezaliwa, ondoa huzuni moyoni. Leo mtoto umezaliwa, mtoto umezaliwa, ondoa huzuni moyoni.
Wenye chupa za champagne kwa pamoja,
Mshukuru Mungu kwa yote, maana ametufikisha salama.
vigelegele,
Shukuru Mungu kwa yote, sote tunasema.
vigelegele. Zoezi linaloendelea la kufungua champagne, vigelegele. Mungu. Wakati huo shika kinywaji chako, shika kinywaji chako mkononi, shika kinywaji chako. Wakati mfalme akienda kugonga cheers pamoja na Janeti, na wewe uko gonga na mwenzio, sawa? Inua kinywaji chako juu. Wakati huo shika kinywaji chako, shika kinywaji chako mkononi, shika kinywaji chako. Wakati mfalme akienda kugonga cheers pamoja na Janeti, na wewe uko gonga na mwenzio, sawa? Inua kinywaji chako juu. Karibu. Vigelegele, tembea, tembea, tembea. Tembea kwenye meza.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.